Mchezo hapa juzi nafikiri tupata muda wa maandalizi, isipokuwa leo ndio tulifanya kwa ajili jana tumepumzika. Kwa hiyo tulikuwa na siku mbili tu. Mechi ya juzi hatukufanya vizuri, tulikuwa nyumbani, nafikiri tulidraw mechi ambayo ilikuwa iko tough. Nikishukuru pia refa kwa nafikiri ni mara ya kwanza mara pili naona KMC kabisa refa yuko correct. Kwa kweli inabidi tusiwe tuna muda wa kulalamika tu, pia wakati wa kusifia tu tunao pia alikuwa yuko sawa. Kwa hiyo maandalizi ya mechi ya sasa ndio tulifanya ni leo asubuhi, ilikuwa ni muda tu wa kufanya décrassage kidogo. Unajua wakati tunakuja kucheza na timu ambayo iko mbele yetu, ni timu nzuri, ila kwa sasa sisi tuna tatizo sana za injury, tuna wachezaji wengi wengi sana na majeraha. Kwa hiyo ila tuna kikosi cha wachezaji 25, nafikiri wengine wapo. Ni kujipanga juu ya kutafuta pointi juu tuko ndio inaonekana kama tuko nyumbani. Nafikiri mimi nayo machache naweza kuzungumzia. Majeruhi mengi mengi sana. Alafu tena ni majeruhi ambayo iko first 11. Ndio kitu ambacho kinatucost kwa sasa. Unajua timu zetu hizi za bado ziko kwenye middle ya table. Tunakuwa tuna kikosi kipana sana cha quality. Unakutana na wachezaji wakubwa, lakini kupata majeruhi tatu nne ina affect performance ya timu. Na ndio kwa sasa nafikiri na wachezaji wengi au watu wakina Kulia, wakina Azi na Mateo, nafikiri ndio yule ambaye amekuja juzi, wakina Awesu. Ni wachezaji wengi ambaye wamekosa kwa sasa, ila mwisho wa siku huwezi ukabaki unalalamika juu hakuna Marekani anapata majeruhi. Una kikosi cha wachezaji 25, inabidi compose na wale ambao sema siku hatukupata muda sana, hatukupata muda juu tulicheza mechi juzi. Jana tulikuwa na muda ili tuandae timu kupumzika, tunajua ligi inakuwa mechi zinaanza kuwa nyingi sana. Kwa hiyo leo asubuhi ndio tulifanya décrassage kidogo kuonesha msimamo tu. Kwa hiyo acha tusubiri dakika 90 tuone. Narudia kwa ile swala ambaye Abdullah alianza kuelezea. Kwa sasa nimesema tatizo letu kwa sasa tuna majeraha mengi mengi sana. Alafu majeraha first 11 ndio wengi wametoka. Kwa hiyo ndio maana nilisema hatuna cha tunaweza tukafanya, tunajipanga tu, tuko nyumbani. Tunajipanga wachezaji ambao tuna wachezaji 25. Tutasema unatumainia watatu wani tungalau kama ni wa key player kweli unajipia watu. Kuambizana ukweli kama wachezaji wanabishana hivyo inakuwa iko sawa. Lakini wenye wapo nafikiri watafanya kazi ili tuhakikishe kama tunafanya vizuri hapa nyumbani. Itakuwa ni mchezo uko wazi. Tunacheza kama jinsi Mbeya City naye anacheza kwa tuko nyumbani, hatuna mbinu ya kusema tunaweza tufunge. Lazima tufunguke. Kama unataka matokeo kwa nyumbani, lazima ufunguke au ushambulie. Kwa hiyo tutacheza mpira ambao ndio tunacheza kila siku, na Mbeya City nafikiri ni timu nzuri au ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza. Kwa hiyo tulisubiri tu dakika 90 tuone itakuwaje.
Captain na nimekuja kuongoza kuongea wachezaji wenzangu. Sisi tumejiandaa vizuri, hata kama hatujapata muda mrefu wa kujiandaa kwa sababu tumecheza mechi juzi kama kocha alivyosema. Jana tumepumzika, tumefanya mazoezi leo. Kama wachezaji ambao wapo na wenye hawana injuries wako vizuri ili kuhakikisha kupambana kesho tuweze kupata matokeo kwa sababu tuna muda mrefu wa kujiandaa. Kama wachezaji, maneno ya kumotivatiana ambayo sisi tumeyaongea ni kwamba inabidi tuweze kupambana turudishe hali ambayo halisi ya KMC, kwa sababu KMC ni timu ambayo ukitizama kufungwa mara pili mara tatu sio rahisi, ila hapa karibuni imetokea hivyo na hizo injuries, ila tumeongea sisi kama wachezaji kuelekea mechi hii ya kesho tuweze kufanya kila inalowezekana tupate matokeo inshallah. KMC kwa kila siku mimi napenda kusema hivi, KMC ni ya wana Kinondoni, KMC ipo kwa ajili kuwapa furaha wana Kinondoni. Kwa hiyo mashabiki wasikate tamaa, hiki ni kipindi kifupi tu na kinaelekea kuisha inshallah. Tunajitahidi kufanya kile iwezekanalo ili tuweze kuwapa furaha na waendelee kuwa na ile morali ambayo kila siku wanakuja.